Ongee point. Benchika kasajiliwa Yanga, kasajiliwa Simba. Subiri, Benchika kasajiliwa Simba kwa kuja kufundisha makipa tu. Yaani hapo tuongeeni ukweli wana Yanga.
Usitupokee bwana, kipa na kocha
Kipa wote wa Simba, Benchika ndo kazi aliyoifanya, lakini hao wengine wazee wote wakina Saido bado. Ndugu mwandishi wa habari, ninachokiambia uongozi wa Simba mtafute injinia awape njia za kusajili.
ya wapi? Ya majini.
Tunafanyaje sisi tunakuwa na kikosi kikubwa?
Labda njia ya majini.
Huu uwanja Simba kaenda robo mara ngapi klabu bingwa? Sangempiga JKT magoli 7-6, anakuja kumfunga moja, maana kwamba Simba sasa hivi inabidi
Ndio mmemfunga na majini.
majini wapi bana dada, hayo ni maneno ya watu. Sisi ni watu wa kuswali.
Maneno ya wapi anaongea mwenyewe, mwenyewe aliyomfanyia ndio anaongea hivyo.
Sisi ni watu wa kuswali. Subiri basi, mimi sinaongea. Dada Ally Kamwe swala 5, GSM swala 5, engineer swala 5, sisi hatujui hivyo vitu. Huyu Mayele karibika kisaikolojia, kwa kuwa alivyoenda kule kiwango kimeisha, inabidi atafutiwe daktari wa kumtibu akili ili waziweke sawa. Mtu yote anayeharibika kisaikolojia anakuwa kidogo, chochote anachofanya kinatokea. Huyu Mayele mimi labda nitamwagua mimi, lakini naongea ni ukweli. Mayele karibika kisaikolojia, au kama amemtupia majini, wamemtumia piramidi, alafu anaweka kimvuli cha Yanga. Sisi ni watu wa Mungu, sisi watu wa kujenga misikiti, kutoa makanisani.
Faisali mlimfanya nini?
Faisali huyo naye ni maneno. Sisi Yanga sisi tunapiga pira la Mungu. Nataka niongeeni ukweli wana Simba wote. Kikosi cha Simba ninavyokiona, Benchika tu kaja kwa ajili ya kufundisha makipa wote wako sawa, wanadaka kuanzia Manula watu, lakini wachezaji inabidi wasajili watoto wadogo wadogo. Angalia Aziz Ki na miaka 15, Aucho na miaka 19, Diarra na miaka 17. Vitoto vidogo vinakimbia kimbia vyote, lakini hao wote waliobaki, angalia Chama kazeeka, Saido anakimbia hivi kama anataka kudondoka.
Alofunga nani?
Aliofunga bahati mbaya.
Mzee anaweza kafunga? Kuna bahati mbaya, mzee anaweza kafunga?
Dada, ngoja naongeeni ukweli.
Naongea.
Siku zote mtu anaopata 5,000 kila siku ndio kipato chake. Kuna siku atapata bahati, atapata 20,000. Simba leo kabahatisha.
Kwa hiyo kapata 20,000. Simba leo kapata 20,000.
Unyewe mjanielewa?
Ngoja.
Subiri kwanza basi. Wewe nisikizeni vizuri.
Ah, nimesubiri.
Simba ya Kagere, Simba ya kipindi cha Miquissone ilikuwa Simba baba.
Kwa sababu ulikuwa upati kikombe.
Duniani ilikuwa inatisha, lakini baada ya kuwauza wachezaji sasa hivi imefanyaje?
Kwa sababu alikuwa apati kikombe.
Wanasajili makocha wazuri, lakini wanakutana na wachezaji wadogo wadogo wamezeeka zeeka. Mimi ndio maana nakwambia hivi, angalia Diarra duniani namba 1 kwa kudaka. Angalia Aziz Ki, mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba. Ndugu mwandishi wa habari, vinaonekana, vitu vinaonekana bana. Tunajitamba bana, tuko vizuri.
Ongea kidogo gani?